Ndo nyoka au joka kubwa ambalo Pastor Ezekiel Odero ndio amelifuga katika haya maeneo, na hili yote kwa ajili ya kuangamiza baadhi ya makabila ya Kenya yapate kupotea kabisa, hasa Wajaluo. Kwanza kabisa wote inatakiwa kwanza tusali. Sasa sijajua nyie mseme ni sali kwa lugha ipi, lakini mimi kwa kuwa ni Mkenya halisi naanza kupray for English language. Almighty God who make earth and heaven, in the name of Jesus Christ we worship you. Kama kuna uchawi na devil worshiper ambayo anaifanya Pastor Ezekiel Odero, basi mwaka huu ndo imefika mahali pake sahihi. Wewe ambaye huja subscribe, naomba usubscribe kwa sababu hilo joka ambalo umeliona tunaenda kulifata mpaka eneo linatokea. Najua wengi hawataamini hiki ambacho tunaenda kukiona katika huu msitu mnene ambao ni mapango makubwa ambayo huyu Pastor Ezekiel Otingatinga Odero ambaye yupo Kenya huwa anafanya machafu na uzizi wa hali ya juu. Kuna baadhi ya watu wanasema wewe ni muongo sana, lakini anasema mimi si muongo. Naomba tunasogea taratibu. Na hisi unaliona lile jiwe kule mbali kabisa karibu na mawingu. Pale ni sehemu ambayo huwa anakutana na wale madevoshpa, yani inamaanisha Illuminati National Power, na pale akikutana nao anaweza kupaa kwa nguvu za giza na power ya Illuminati na fire iliyopo katika kufika kule juu. I think everyone understanding me in the name of Jesus Christ. Kuna watu wanasema sijui chochote, hata Biblia sijui, lakini anasema hivi, pale msalabani Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya kutetea haki na maovu ya binadamu ambayo anayatenda huku duniani. Na mimi nasema nyie wote ambao mnamfuata Pastor Ezekiel Otingatinga Odero wa kanisa la ukombozi lililoko nchini Kenya, basi na nyie mtachomwa moto kama ifuatavyo. Niamini mimi, siku ya mwisho hii dunia ilishasemwa kabisa kwamba kuna siku itafika, siku ya mwisho ambayo hiyo siku itakuwa ni ya maafa makubwa. Basi naomba utazame kimakini, ukiona hali hii ujue Pastor Ezekiel Odero ndipo anaenda kufanya worship katika different area in Kenya. Some people they blame about different things that going on in different areas in Kenya. So I'm here to declare something. Consider about the issue concerning about someone known as Pastor Ezekiel Odero. I mean that for those who use Swahili language, namaanisha hivi, naenda kuonesha maeneo mbalimbali ambayo Pastor Ezekiel Odero huwa anafanya zile zinaitwa Illuminati Play Worship. Kama huja subscribe, naomba kwanza mtazamaji ubonyeze alama zilizoandikwa subscribe hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Nataka nirudi nyuma kidogo nikakuoneshe ishara za damu ambazo hizo zimetengenezwa kwa triangle ya red ways. Naomba ulione hili jiwe kwanza, ndio ujue kwamba kila hatua imewekewa alama, ambapo ni alama ya damu nyekundu. In English language in Kenya and the other language we use this, we can say red blood. Na hisi kama kuna mtu amewahi kuona wimbo wa Lil Wayne wa Marekani, Mila, ule wimbo una ishara ya kama hiki unachokiona. Basi hizi ndio baadhi ya damu za Wakenya ambao wanapotea tu msipokujua na nyie mnapinga, lakini leo tunaenda kufufua. Achana na hapa, tunaenda alama ya mbele. Kama mimi ni Mungu, angalia hapo alama ya kwanza, tunaenda alama ya mbele. All and those who believe in God, they must to say Almighty God. Alama nyingine ni hii hapa. Jiulize, hii alama huwa inawekwa muda gani? Lakini hii alama huwa inawekwa na mafreemason, na hii kama devoshpa sign or symbol.
Kabla ya kufanya wanaita Years Confederation, but pia huwa wanaweka hii ishara kwa ajili ya kukutana. Ndo hapa unapata ishara sahihi ya kwenda kukutana na mtu mzima ambaye wanamuita Pastor Ezekiel Odero. Kwa nini anaenda kuwatesa Wakenya katika hii? Basi ghafla leo siri zote zimevuja. Tunaenda niwaoneshe eneo jingine. Tunaenda, tumetoka pale, tunaenda hapa Mpaoni. Unaweza ukaona jiuliza inakuwaje, lakini ukitazama hili jiwe lina nyayo. Hizi ni sehemu ambazo huwa wanakanyaga madevo, na pana ishara pia ya pembe tatu. Jiulize, pembe tatu katika ishara ya Devil na Illuminati wanaaminisha sana. Unaambiwa hivi, in northern side wanamaanisha wao ndio wakuu. That's why wakajiita Freemason, nikimaanisha wajezi huru. Wao wanajenga kila kitu kilichoko duniani, na wao wanaweza kutengeneza kila kitu katika maisha yako. Na wewe ambaye ni maskini unalia leo hadi kesho, ukiamini katika Illuminati power unakuu, una watu, unaweza ukajaza watu 3,000. That's why you must to see the other country like Tanzania. Kuna someone pastor known as Mwamposa. He decided to use the different areas, namaanisha maeneo yale makubwa, na anajaza watu wasiopungua almost 300K in Kenya. So why you call other people they suffer from poverty, wakati wao wana enjoy the national cake, the national income? Ndio maana nakwambia Illuminati wana power na secret ya hali ya juu. Sasa hii hapa engo unavyoitazama na hizo zote alama zipo, imagine ni polini. Mtazamaji, naomba ni zoom kwanza ujionee, ni ishara ya damu. Ina maana damu zikichinjwa, kafara ikitolewa, huwa inakuja inatengenezwa hapa. Tunazidi kusogea mbele, naenda kuwaonesha ambapo pana kioo na jiwe jingine. Hili jiwe sasa ndio litakusafirisha rasmi kwenda, nalo lina rangi nyekundu. Umeliona hilo? Hili ni jiwe jingine ambalo pia lina nembo ile ile ya Illuminati. Amini, katika poli kama hili, msitu kama huu, jangwa, watu wanakuja kufanya ufuska na uasherati. Sasa nakupeleka kwenye jiwe kioo na jiwe mwangaza ambalo wewe kwa macho ya kawaida hutaona, kwamba unaweza ukajitazama hapa na ukaona hali yako ya kimaisha inavyoenda, umaskini unakusumbua vipi. Basi hili jiwe ndo huwa linatumika. Unavyolitazama lina mawe vidogo vidogo, alafu sehemu nyingine ipo plain. Basi amini, lakini mawe ambayo matatu yenyewe yenye ishara za engo, ishara za Freemason ni yale pale ambapo yote yamechorwa nembo nyekundu. Basi yale ndo mawe yenyewe alisia ya Freemason, ambapo Pastor Ezekiel Odero huwa anakuja kufanya misa kuanzia saa 8 za usiku na saa 9 za usiku. Hapo ndo utakapojua kwamba hii dunia haina mwema hata siku moja. Wema wako ndo umaskini wako, e Bwana we. Hiyo nyimbo iliimbwa na someone from Tanzania known as Rose Muhando, mwimbaji wa gospel huyo. Woga wako ni umasikini wako Bwana we, kwa sababu nyie mosi nyie hapo, kwa sababu wengi hamwamini katika hivi vitu. Kwa hiyo ndo maana mwisho wa siku Rose Muhando akasema mmejimaliza wenyewe. Basi tunaenda kuendelea ambapo sehemu kubwa ambazo damu za watu huwa zinawekwa. Mti sasa. Huu ni mti ambao ukiutazama katikati una shimo. Naweza nikasema unaleta alama ambayo wengi mnaweza kujiuliza hili ni tundu la nini, lakini pale unaweza ukazaliwa upya, yani unazamishwa upya na utolewa. Utazame mti mwenyewe kuanzia juu mpaka pale chini ambapo pana tundu. Lile tundu unaambiwa bwana, kuna vitu ambavyo Pastor Ezekiel Odero, baadhi ya dawa ambazo huwa anazitumia. That's why unakuta Kenya polisi, they use the most powerful symbols kumkamata Pastor Ezekiel Odero, but someone anatumia power ile anaitoa katika huu mti. Huu mti ambao una alama hata mimi mwenyewe sielewi ni alama gani. Basi huu ndio mwisho wake, na nasema hivi ukweli, Pastor Ezekiel Odero, they must to die. He must to die. Kwa sababu angalia hili tundu kwanza lilivyokaa, ni ishara ya ki-Illuminati, ambapo Panama, imagine mti mmoja hata siku moja hauwezi ukawa na miti miwili ya simple tofauti. Huu ni mti, huu mti unaitwa tambakation, alafu huu huku unaitwa vodakation. Sasa unakuta miti in a different way, they stay in same areas. No, Ili sio sahihi kabisa kwa sisi wa Kristo. That's why inasema hivi, wewe hapo ulipo na kama umeikamata simu hii, naomba kwanza ishike hiyo simu halafu tuombe, ambapo tutanena pia kwa lugha. Baba wa majeshi, in the name of power and other people in the world, we are here to pray for you in order to reach some point areas. But riba ba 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 rika karararararara inabasta rababasta irabadasta inisakarasta korarashta korosha is the name of power. Naamini umekombolewa, na kama unaamini type hapo chini amen. Kama umesikia hii sauti type amen. Kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji kunichangia sadaka kwa mimi ambaye nahubiri na kutoa haya maneno maovu ya Pastor Ezekiel Odero, mtakuwa mnatagi pale chini, tunaomba namba yako ili mnitumie chochote kitu. Nitawaweka namba yangu pale, nitakuwa nawatumia namba yangu, mnanipatia angalau chochote kitu, kwa sababu hata mimi natoa haya madudu, natumia power. Imagine niko katika pori zito ambalo halionekani na mvua ikitaka kushuka kwa ajili ya kusambaza upendo wa Bwana na upendo wa Yesu Kristo, lakini tunakuja katika hapa kuwaonesha madudu ambayo anayafanya Pastor Ezekiel Odero from Kenya. Wakenya wanaangamia, hasa Wajaluo. They are most of people, they try to do something which is not applicable in different areas, because they believe I using the name of Pastor Ezekiel Odero like to make him in difficult areas. No, but I declare truth story and the other activities that are done by them. But we are going another area. You must to follow me because today I'm a chairperson. Tunaenda kuwaonesha kuni ambazo huwa zinatumika sasa kwa ajili ya kuchoma ile mili ya wafu ambao wamejaribu kwenda against Ezekiel Odero. Basi kuni ni hizi hapa. But kabla tujatoka hapa, nataka niwapeleke pia jiwe ambalo pia lina damu nyingi. Tunaenda. Huu ni msitu. We must to close in difficult areas. But that's why I tell you nitaweka namba kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji vitu vya mtaalamu. Naenda kuwaonesha katika huu msitu mkubwa, pori ni kubwa sana, ambapo kuna alama hadi juu ya jiwe lenyewe. Kabla hujafika unaikuta alama hii. Hii pia ni alama ya damu. Nimeshaambia ni ishara zile zile za Kiilluminati. Hii ni pembe tatu, ni Illuminati Devil Worshiper. Tukitoka hapo tunakuja hapa, ni Illuminati Devil Worshiper, zimechorwa huku pande zote mbili. Hizi zote ni kwa ajili ya Wakenya. Why the Kenya people they going against and they pray in devil. Tunaendelea, kuna sehemu ambapo alama hizo zinaonekana vizuri kabisa. Unaona ile pale, unaona ile pale, unaona sasa katika hilo jiwe. Ina maana hapa sasa huwa Pastor Ezekiel huwa anapanda pale juu. Pale ndo anapanda akihubiri. Na nyie huko mkiamini kwamba the power of Pastor Ezekiel Odero they going in. But no, tunaenda hadi huku katika poli zito. Tunaendelea. Naomba muongozane na mimi kwa sababu naenda kuwaonesha some difficult moment, difficult activities done by Pastor Ezekiel Odero. Today I'm using English language in special ways because I know Pastor Ezekiel Odero and the other members, they use this symbol. Haya ni maeneo ambayo kuna wadudu huwa wanalala, unaona? Kwa unakuta kaacha nyoya lake hili. Huyu anaitwa kangaro. Huyu kangaro kwa ajili ya kumtabiria Pastor Ezekiel Otinga Tinga Odero kwamba kuna maovu yanakuja. Kwa sisi ametusikia, ndio maana wakanga wamekimbia katika mbio hii. Lakini hapa ni sehemu ambayo huwa wanalala, ina maana usiku utakuta wamelala hapa hapa. Hii ni sehemu yao, unakuta ndio maana imepita miezi kadhaa, mbona kama pamefukuliwa, ina maana hapa huwa wanalala wadudu wasiopungua watatu. Na hapa watagundua kwamba leo kuna watu walikuja kutembelea, kwa sababu they sense, they use another mechanism to know. Lakini unaona hizi zote ni symbol, nishaambia symbol za Illuminati. Hili ni chaka, hili zote ni poli la Pastor Ezekiel Odero. Damu zinamwagika.
Naomba angalia jiwe this side. This is a big and heavy stone ambalo Pastor Ezekiel Odero huwa analazimika asimame pale juu kwa ajili ya kuabudu. Huu ndo mwisho wa dunia. That's why Pastor Ezekiel Odero anatumia powerful kubwa kwa ajili ya sisi wa Kenya. The Dragon Boy